Hela zao zimeomba.
Tumevumilia, lakini tulivyowafunga wamepata kiwewe, pressure sana, yani mazoea na taabu.
Labda hapo hapo tuambie.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Bwana, mambo vipi? Niite J4G255 kutoka HIGUAIN Media. Bwana, HIGUAIN Media Skeleton kuja tembelea mashabiki wa Club United baada ya kupata ushindi wao, na kama unavyoona vibe inaendelea hapa ni kwa mwenyekiti wa klabu. Tunataka kuongea na angalia jinsi gani, njia gani ambayo walitumia mpaka haki yao ikarudi. Wanadai kuwa walikuwa wananyongewa haki. Kivipi? Tunataka tuweze kujua hapa hapa. Yes. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Machozi. Ukitaka unaniita Mama Tina.
Mama Tina.
Yeah.
Mama Tina, tuambie. Na ni njia gani ambayo mmetumia mpaka haki yenu mmeipata?
Tumetumia busara, hekima na haki pia na sheria.
Na haki pia na sheria. Lakini mara ngapi matokeo yanatoka hivi?
Matokeo? Mara kadhaa, karibu mara tatu au mara nne hivi. Mara ikija hivyo eti tumepita. Mwisho wa siku ukija kuona tena barua eti O3 ndio imepita. Tukawa tunavumilia tu, tukasema hiki lazima itendeke.
Baada ya mara ya kwanza, mara ya pili mlienda sehemu gani ili muweze kupata haki yenu?
Tulienda kwa Dekambi, tulianza polisi, tukaongea na OCS, tukaenda kwa bwana makazi, tukaenda hadi kwa Dekambi. Wakasema hiyo kazi wataifanya baada kama siku kadhaa hivi.
Mlikuwa nyinyi mashabiki hao, ulikuwa ni wachezaji au mwenyekiti wa timu ndio alikuwa anaenda kuwakilisha?
Tulikuwa mashabiki tu, kama sisi wa kike tulikuwa watu 20, wazee walikuwa hawa, mabinti tulikuwa 18.
Amkofia labda mkienda kule mnaweza kuja kusimamisha ligi kafungiwa mazima hapa kambini?
Hapana, sisi tulienda kwa utulivu tukafika pale ndio maana tupokea.
Tuambie, baada ya wewe kufika pale kwa makazi, ni ushahidi gani ambao mlionyesha mpaka kule wakubali kuonekana kuwa mna haki na haki yenu ikaonekana?
Hatukwenda na ushahidi wowote, bali tulifika pale akatupokea, wakatuuliza mna shida gani, tukafika tukaelezea mpira ulivyochezeka hadi ulivyoisha. Wakauliza shida ilikuwa nini, tukasema shida ni mchezaji wetu aliuza tu msumari kwenye uwanja, ndio ilikuwa shida. Lakini baada ya kusikiliza msambo wetu akasema tutaifanyia kazi, na kama shida ni msumari sio shida, mtapita.
Na ni kweli ilikuwa ni msumari ambao ulikuwa sababisha mpaka mnyang'anyo pointi?
Ilikuwa ni msumari tu.
Kuna shida yoyote ile?
Hapana.
Bana,
Walileta visa kisa mayai nini, tukasema hapana. Ila tatizo kalikuwa tatizo ni kamdomo, walichukulia mazoea.
Bana, hapa niko na mashabiki.
Tatizo kamdomo ndo kamewaponza.
Bana, kama unavyoona hapa ni mashabiki sugu wa Club United, mashabiki wa Ashtura kama unavyoona. Ashtura. Ashtura. Neno moja kwa majirani zenu.
Majirani zetu tunaambia wapunguze kamdomo. Majirani zetu wana kamdomo sana, wapunguze kamdomo.
Hela zenu zimeomba jamani.
Hela
Hela zao zimeomba.
Lakini tayari wameshawafunga mechi mbili.
Tumevumilia. Tumevumilia. Lakini tulivyowafunga wamepata kiwewe, pressure sana, yani mazoea na taabu.
Labda hapo hapo tuambie wewe. Tuambie sasa wewe. Njoo njoo. Hebu tuambie baada ya hapo mnakutana na timu gani? Hapo geukia huko kidogo.
Tumwambie na timu gani kwanza?
Regideso.
Tunakutana na Kajonde.
Ni mara ngapi mnakutana?
Mara pili.
Mara ya kwanza waliwapiga.
Ndio.
Tuambie hii mara ya pili itakuwa.
Lazima tunawashenenta.
Chukulia mazoea.
Moja tu.
Hawatatufungaga tena.
Lakini mlifunga siku. Unaona vipi mtaweza kabisa Regideso?
Tutaweza.
Wajipange.
Tunamwachia Mungu hiyo kazi.
Ila na wenyewe wapunguze kamdomo.
Wanani hao?
Regideso na O3.
Bana, wanakuambia kuwa punguzeni kamdomo kwa sababu kuwa kamdomo kanaponza, lakini ukiangalia moja mbili tatu, haki ni haki na haki yao imekuja kufanyika hapa. Hao ni mashabiki sugu, na sijaishia hapa, nitakwenda kuongea pia na kocha wa timu ya Club United. Mambo? Mambo?
Poa.
Na wewe ni shabiki? Haya, asante. Bana, kuna piskali hapa. Unakimbia, njoo kwanza huku, njoo njoo njoo. Mambo?
Poa.
Geukia kwanza kwa kuone. Tuambie. Lazima kombe itashuka klabu?
Ni lazima tutachukua kombe.
Una asilimia ngapi?
Mia ngapi? 10.
Bado R1 yupo, bado Regideso wapo, bado Bilombe yupo.
Yaani wote hao tutawachapa. Yaani ni lazima tutoboe.
Najua hamjawahi kufungaga Bilombe. Hamjawahi kufungaga R1. Hamjawahi kufungaga Regideso.
Mwaka huu tutaifunga sasa.
Mwaka huu mtafunga. Natamani baada ya
Yaani ni lazima tutoboe.
Bana alimpiga Alliance, wakasema kuwa wamenyongewa, akarudia tena mechi, akaja tena akawashenyeta mara ya pili. Mtaweza kumtoa kabisa kwenye ligi?
Tutaweza.
Kwa staili ipi? Ile ile ya siku ya kutoa misumari au?
Hiyo hiyo.
Haya bana. Haya bana, ni maneno ya mashabiki kama unavyoona na vibe kama yote, haina shida. Nishaongea nao. Bana, mimi ni J4G 255 kutoka Higuain Media. Bana, tukutane kwa muda mwingine. Hapa ni kwa mwenyekiti, mashabiki wanafurahia kama unavyoona, vibe kama lolote. Bana, hii hapa Higuain kama nilivyokuambia, baki hapo hapo uweze kupata matukio mengi kupitia chaneli yako pendwa nzuri maridadi kutoka hapa nyumbani. Bana, asante sana Mbavu. Chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.